Tupo na Coleta, moja kati ya waigizaji ambao wanafanya vizuri muda mrefu sana kwenye game, so napiga naye story mbili tatu. Dada Coleta, habari?
Safi, mambo.
Fresh, long time kitambo kwenye game, lakini vile vile yani siri ya mafanikio.
Ni neema ya Mungu. Ehe.
Unasema kuwekaweka kidogo vipodozi fulani hivi, kuna vitu fulani vya adimu sana ambavyo mnavitumia vinawafanya mzidi kwa vijana yani na yani vile vile kama jana.
Mimi niko simple sana, naishi maisha ya kawaida mno. Kwa hiyo akiniambia anawa uso alafu tukuchukulie interview hapa anafanya.
Sawa, dada Coleta unafanya vizuri sana, unamtesa sana mule Michael. Vipi?
Kiukweli ni mwanamke ambaye shupavu fulani, kama controller fulani hivi, lakini kuna muda anafeli, naanguka, najitahidi sana, lakini mwisho wa siku mwanaume anadhihirisha wanaume wake muda mwingine, sio? Kwa hiyo maisha yako hivyo. Lakini ukimsoma Mary kama unamsoma vibaya, lakini Mary ni mwanamke ambaye mwenye mapenzi ya ukweli, anayempenda mume wake. Ila tu mwanamume anashindwa kumwelewa Mary. Inawezekana mbinu unazozifanya sio mbinu sahihi kwa mwanamke kufanya kwa mume wake, right? Lakini mimi najiona niko right kwa sababu naona nakosewa, kwa sababu mimi na hisia zangu, alafu yeye hajali hizo hisia. Anaona kama nampigia makelele, lakini ni mwanaume ambaye angejua mwanamke anataka nini na hisi nyumba ingekuwa.
Hongereni sana, mnafanya vizuri. Of course kuna siku moja niliwahi kuzungumza na Lamata akaniambia kwamba kuna kipindi sini yenu iligusa mtu, maisha ya mtu, yani uhalisia. Akasema hivi, mmepata wapi story yangu? Yani kama mnaniigiza mimi. Umeona? Yani mligusa vile vile. Nini siri ya kuja na uhalisia kiasi kwamba mnagusa hata maisha ya watu?
Kwanza ngoja nikwambie kitu kimoja, sio mtu mmoja. Mimi na rafiki pia. Mimi hii story nilikuwa sijui, alitunga Lamata. Ila aliwahi kuniambia almost 1 year before kwamba Coleta kuna character nakupatia. Maana yake ni kwamba alishaitunga mwaka mmoja nyuma au alikuwa na mawazo mwaka mmoja nyuma, sawa? Lakini huwezi kuamini mimi nimemcheza rafiki yangu vile vile. Yaani kiasi kwamba rafiki yangu alijisahau, anahisi kwamba mimi najua mambo yake. Of course sikuwahi kumuona kwa miaka kama 5 hivi. Kumbe yani maisha ambayo mimi nayacheza, ila rafiki wa kiume yeye ndo kapitia vile vile kwa mimi. Na mpaka sasa hivi aniongelesha, anahisi kwamba yani namcheza yeye, kwamba najua siri zake ndo nimemtolea. Kumbe mimi sijui. Alafu aliyetunga si mimi, mimi ni msanii tu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Asilimia kubwa ya watu especially hawa maarufu au watu wengine ambao wako kwenye mitandao wanaonyesha maisha feki kwenye Instagram. Yaani mtu huwa kubwa, baby I love you, baby sijui wow, baby come back, baby sijui yeye. Kumbe ndani maisha wanaishi maisha ya Mary na Michael. Kwa asilimia kubwa sana ndio maisha ambayo yanatuzunguka. Watu wengi sana wanaishi maisha ya Mary na Michael. Mengine yote ni kwa neema tu.
Mke mtu unaongea naye nini wewe? Mke mtu unaongea naye kitu gani? Unamweleza nini? Unataka kujua nini? Figo, bandama, pupu, maini. Mke wangu tuondoke na
Kumbuka kwa sababu anakutesa sana kwenye jua kali.
Meneja wangu yule jamani, meneja wangu Kumbukwa, Dr. Kumbukwa meneja wangu.
Umetuibia siri kidogo huko kwenye ndoa.
Hey, mimi Michael, yes Michael.
Unazungumzia Michael.
Mimi mahusiano yangu ya ndoa, mahusiano ya mapenzi huwaga siyazungumzii. Yeah.
Hongereni sana. Msimu wa jua kali unaendelea na watu wanaufurahia, watu wanaupenda. Unawaahidi nini mashabiki kwa kile ambacho kinaendelea?
I say hapa tulipo ndo kwanza tumeanza. Yule dada anaitwa Lamata ni noma. Ni producer kati ya maproducer. Ni producer mmoja na nusu, sio kama unanielewa nikizungumza hivyo. Yaani unaona huku mambo yanavyoenda, au kuna watu wanahisi kwamba mwisho wanafika, mbele ni kugumu zaidi. Kwa hiyo jua litawaka sana. Kwa hiyo endelee kutazama Jua Kali, endelee kuitazama DSTV ili uweze kupata uhondo zaidi.